South Africa, Simba kwa ukubwa wake mnaenda kufanya jambo lenu kule. Nipe kodi ya hii wakili.
Simba ina mambo mengi. Simba ina mambo mengi, na ukiangalia kwa undani kwa haraka haraka kuna vitu vinatajwa. Lakini sijui nisimamie kwenye kipi. Lakini nitajaribu kuchungulia.
Najua kodi unayo.
Kodi nitajaribu, sina uhakika lakini nitajaribu.
Unayo.
Lakini angalia, kuna mdhamini anatajwa. Msimu ujao tunaenda kuwa na main sponsor mpya. Sawa eh? Kifuani. Inatajwa hiyo.
Betis anakimbia
Umeelewa? Lakini kwenye mkataba uliopita tunaingia wa mwekezaji wa jezi, mtengenezaji wa jezi, kuna ahadi amezitoa mle za kimkataba, likiwemo basi. Inawezekana Eliza inaenda kutambulishwa.
pale South.
Umeelewa eh? Hiyo sitaki kuizungumzia, lakini kuna makampuni makubwa kaka, tunahitaji kufanya nayo kazi za kutengenezea quality ya jezi. Tunahitaji kuvaa jezi za kimataifa zenye ubora wa kimataifa.
Mmechoka wakili, mmechoka kuambiwa jezi zina mabango mengi.
Kwanza hilo swala la mabango ni hela. Mi naomba viongozi waendelee kuyaweka mabango kwenye jezi yetu, kwa sababu naamini yale mabango ndio yanatufanya sisi tuwe na uwanja bora wa mazoezi, ndio yatatufanya sisi tuwe na wachezaji bora, kwa sababu ukiona bango sehemu yoyote ujue pesa imeingia. Mimi niko lazi kulivaa bango ambalo lipo kwenye jezi ya Simba lolote litakalokuja, litakalowekwa.
Nitakuja. Hata la Gharib GSM Jiboost mnavaa.
Hawezi kukaa kwa sababu hana pesa.
GSM ana
Hana pesa ya kukaa kwenye jezi ya Simba. Ndio mimi
vilabu vyote hivyo aliweka mzigo.
sasa si vilabu, kuna klabu pale hata namba 10 kwenye vilabu ambavyo GSM amevidhamini. Sawa? Kuna klabu ipo namba 10 kwa ubora. Iweke mpaka hiyo Yanga yake anayoifadhili. Kuna klabu ambayo ipo namba 10 kwa ubora. Sasa atawezaje kuidhamini klabu namba 4 kaka?
Hata hizo kukusanya zote zile kwani hazitoshi kaka.
Haiwezi. Hawezi kufikia. Wachukue hao followers yote wa hivyo vilabu waunganishe. Hawezi kufikia followers wa Simba. Mimi si nakwambia.
Hapo mimi naona.
Hivyo nadhani na Mungu ana followers wangapi? Yaani vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo ni kwa ukubwa wake kuipata klabu namba 4 na kuingia naye dili hili kaka linahitaji akili ya kimataifa, na ndio maana umeona sasa GSM kweli vitu vinafanyika South leo saa 8 mchana kweupe, au wakati huo GSM anatangazika visiwani Zanzibar huko, tena Pemba, sio Unguja, Pemba.
Leo mnafanya vitu South.
Unaujua utofauti wa Pemba na Unguja? Unaujua eh? Kwa hiyo unashuka pale Forodhani alafu unaanza safari nyingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatangazika South Africa.
Akili.
Sijui unanipata? Kwa hiyo leo naiona hii kodi tukiwa tunaenda kumjua mtu ambaye atatutengenezea jezi yetu.
Pale South Africa leo.
Naiona hiyo inaweza ikawa hiyo ndio kitu ambacho kinaweza kikafanyika leo, lakini sitaki kusema sana kwa sababu muda ni rafiki mzuri na bado muda mchache sana tunakwenda kujua. Unanipata? Tuwe na subira. Kitakachokuja chochote si tunapokea. Kama itakuwa hilo ninalolisema mimi, itakuwa heri, wakili msomi ametabiri na imekuwa. Kama itakuwa swala la basi la wachezaji, basi tutalipokea kwa mikono miwili, lakini kama litakuwa swala lingine jipya kama alivyosema try again, basi na sisi tuko tayari, tunasubiri. Kwa hiyo kusiwe na mashaka yoyote. Hivi vitu vikubwa vitaendelea kufanywa tuna Simba.
Vitu vikubwa.
Vitaendelea kufanywa tuna Simba.
Hii kuna kauli moja watu wengi sana wamekuwa wakisema, hususan wachambuzi. Hivi Simba Sport Club na wachambuzi wa Tanzania kuna kitu gani ambacho kinachoendelea? Na hawa wachambuzi wameonekana wakifurahia matunda ya Simba Sport Club. Hawa wachambuzi walisema Simba Sport Club hafiki hata robo finali. Hawa wachambuzi wamepanda ndege na Simba kwenda kule South Africa. Hawa wachambuzi wanajifanya wenyewe ndio makocha wa Simba Sport Club. Wakili msomi.
Wachambuzi wamepata shavu kupitia Simba, kupitia Mama Samia.
Nimepata shavu.
Ametoa kidogo kalum kakusafiri, ndio maana unaona nao wapo kwenye msafara. Umeelewa eh? Nimeona mle na nimeona wana enjoy, wanafurahi.
Wanafurahi.
Kwa mfano wewe umeona Oscar anavyofurahi.
Anafurahi sana.
Sijui hajawahi kusafiri yule jamaa, anafurahi kwa kweli. Umeona eh? Inawezekana Ikawa hajawahi kusafiri. Oscar inawezekana ikawa safari zake ni Morogoro, Tabora, si unajua Tabora ile.
Tabora, kanda ya ziwa hii.
Sasa bado wale kidogo Tabora bado, unajua Tabora, watu wa Tabora sisi ni watani zetu. Kwa hiyo ukimwangalia Oscar, namwangaliaga huyu, kwa nini asisogee kwenye duka la Wakili Msomi akaja nikamfundisha hata jinsi ya kuvaa? Umeelewa?
Jinsi ya kupendeza.
Sababu anajiweka weka tu, anajitungika tungika muda mwingine mpaka mimi mwenyewe unashangaa, Oscar wewe si unayo ushapata hapo Wasafi, njoo mimi nikupe vitu.
Wakili Msomi.
Umeelewa? Aje hapa siku moja nitamweka Oscar, akija hapa nitamweka chini, nitamwambia hebu sikiliza kaka, wewe hela unayo, alafu wewe ni mzuri, kwa sababu Oscar yuko vizuri, ni mrefu. Umeelewa? Unajua kuna vitu vinapendeza kwa watu. Mrefu, ana body nini, umeona? Kwa hiyo yule akipata mavazi yanayoendana na yeye, utasema mbunge si ndio huyu.
Au
Lakini kwa vile ambavyo anaishi ki Tabora Tabora, bado anajua yupo kule kule Tabora na ualimu wake. Sasa hawa wachambuzi ambao wamesafiri huwa wanaisemaga vibaya Simba. Sisi huwa hatumshawishi mtu kwa futari, hatumshawishi mtu kwa sijui bahasha, ila tutamshawishi kwa matendo yetu aliyosaliti chama.
atarudi mmoja mmoja.
Usijue unanipata? Kwa hiyo mdogo mdogo wanakubali. Mwaka huu kuna mchambuzi wakati naanza anasema Simba anaipa 5% ya kuchukua ubingwa. Sasa hizi Simba inacheza nusu fainali kuitafuta fainali ya mashindano ya kimataifa. Sasa hizi Simba yuko nafasi ya pili kwenye ligi. Tukishinda mechi zetu zote manake tofauti ni pointi 1. Na aliyemwamini anaogopa kutia timu uwanjani. Umenipata? Sasa aliyemwamini kwamba huyu ndo anaenda kwa bingwa moja kwa moja anaogopa kuleta timu uwanjani.
Aliyemwamini
Sasa hapa wachambuzi wengine wajifunze kupitia hapa. Hao wengine bado wakina Hans Rafaeli sijui wakina nani hawa, yani ni bado. Kwa hiyo mtu akiisema leo, kesho atajifunza, kwa sababu mimi naamini kabisa viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba, tunaamini kilichofanywa na viongozi wetu. Viongozi wa Simba mwaka huu wamefanya kitu kikubwa sana.
wamepambana.
Achana na kupambana, aina ya usajili, aina ya umoja ambao tupo nao kwenye timu yetu, tuendelee kuulinda. Yaani tukiendelea kuulinda, sisi mwaka huu tunachukua kombe la shirikisho, mwakani tunachukua klabu bingwa.
Kumbe ni umoja tu ulikuwa unakosekana.
Ndio kitu kikubwa hicho. Kuanzia umoja, hata wewe kama unafanya kazi kwenye taasisi unaoifanyia kazi, ukiwa na malumbano taasisi itasonga? Haiwezi kusonga. Ila mkiwa kitu kimoja, mtafanikiwa. Kwa hiyo kuna mabishano madogo madogo nini, ukiangalia sio kwenye uongozi mkuu, hadi huku kwenye matawi chini ndio umoja unakoanzia huku.
Chini huku.
Kwa kwanza tunaanza sisi huku akina Wakili Msomi, kama mimi na influencer mwingine wa Simba, tunasemana vibaya, tukikutana tutaongea lugha moja? Hatuwezi kuongea. Sasa hizi sintofahamu manake hazipo ndani ya klabu ya Simba. Hazipo sio kwa viongozi wetu wakuu tu, hazipo kuanzia sisi huku chini. Kwa hiyo tunainuka mpaka saizi tulipo ni kutokana na umoja wetu. Kwa hiyo watarajie tu hawa wachambuzi watarudi sana kwa msimu huu na msimu ujao na msimu ule. Kwa sababu saizi wewe vuta picha. Simba mkataba wa kwanza ndani ya msimu huu tunaingia ni B38. Huu mkataba wa pili utakuwa bei gani? Kama huyu ni mtengenezaji jezi B38. Huyu akija kuwa main sponsor, si inabidi alete B100.
Anakaa juu kabisa.
Kwa sababu nikukumbushe, wakati anachukua Sunderland the only one, anachukua dili ya kutengeneza jezi, huyu aliweka B2. Sawa? Lakini mkataba wa Mbet ni B25 au na 6 nafikiri, kitu kama hicho.
Ya, na sita.
Sawa? B26. Sasa umeona B2, B26. Sasa B38 huyu anatakiwa akae B ngapi hapa?
Takiwa ongeze mzigo.
Umenipata? Kwa hiyo aje na hela. Sisi tunataka ule uwanja waliotuambia watu 12,000 mpaka 10,000 mpaka 12. Huyu akija naye anasema sasa hapa kwenye 10,000 mpaka 12 mimi naweka 20 mpaka 25.
Naongeza.
Sijui umenipata? Kwa sababu yeye si mkubwa. Yeye ndio mkataba mkubwa kuliko wote. Aweke hichi kitu. Kwa hiyo naamini kabisa hizi hatua tunazoenda nazo saa hizi mtarajie makubwa.
Tutaenda kumsahau tajiri wa heshima. Rais wa heshima.
Tunamsahau vipi?
Yes, ana B20 wa B38 huwa akija kuweka 20 na ana hisa 49.
Ngoja nikwambie kitu kingine ambacho ukijui ndugu yangu. Unajua Cawabe, Wasanii wengi wa Kitanzania wamepotea kwenye tasnia, haswa hao wa muziki, kwa kuwa na tamaa.
Tamaa mbaya.
Ehe, kwa nini nakwambia hivyo? Msanii anakuwa hana hata mia, yuko mtaani. Sawa? Kuna mtu anakuja na milioni zake 4 anamwekezea. Sijui umenipata? Mtu anapowekeza manake anahitaji kupata nini? Faida. Sawa eh? Anakuja meneja na milioni zake 4, ana riski, hajui kesho yako, anakupambania wewe unakuwa nani? Unakuwa kiuchila. Umenipata eh? Sasa baada ya kumuheshimu ule alokuja na hela yake ndogo, kwa sababu wewe tayari ushajua huyu mimi amewekeza milioni 3, lakini show mimi nafanya ya milioni 10, ananipa milioni 4, yeye anachukua 6. Kwa nini achukue 6? Anipe mimi 4 wakati mimi ndo naofanya kazi? Huo ni upeo mdogo wa kufikiri wa kibiashara ambao unaweza ukakupoteza. Wengi sana wamepotea hapa, wasanii, kwa tamaa kwamba wewe huyu anakupiga. Wewe ulikuwa na 100, ulikuwa huna hata 100, unatembea guu vumbi. Kama unatembea guu vumbi, katokea mtu kakufadhili, kakuhifadhi, sijui unanielewa. Unapata milioni 3, 5, yeye ana wewe ikiingia milioni 50, yeye kakupa 20, akachukua 30. Wewe ulikuwa na ndoto ya kuipata hiyo 20? Si ulikuwa hata 100, unakula miogo tu, huna hata 100. Sasa unaona 20 ndogo vipi?
Kwa hiyo mpasi kumwacha Mo.
Nakuja sasa hapo kwenye tafsiri yake. 20. Kabla Mo hajaja na B20, tenda jezi ilikuwa inatangazwa? Ilikuwa itangazwi. Tulikuwa tunapata bei gani kwenye jezi?
Milioni 600.
Nani kakwambia bwana wewe? Milioni 600.
Kumbuka.
Wa milioni 600 unaosema labda hiyo tayari yupo, ameshinda yule mzee Azim Dewji. Sawa eh? Sawa eh? Mo yupo. Sijui unanipata? Mo hapo wakati huo yupo. Nakwambia kabla Mo hajaja. Sawa? Kulikuwa na dili ya jezi na bei gani? Tulikuwa hali mbaya tu. Tulikuwa tunashindwa kumsajili Mavugo kwa milioni 100. Sijui unakumbuka eh?
Nakumbuka.
Sasa inakuja bilioni 20 ambayo wewe leo hii unaichukulia poa mwana Simba au mchambuzi, ndio iliyoipa thamani Simba kuwa nafasi ya 4. Ukiwa nafasi ya 4 ndio inaokupa thamani kwenda kuingia mkataba wa B38. Hiyo ni akili kubwa, huwezi kutambua, akili ndogo haiwezi kutambua. Mfano mwingine nikupe. Nimekwambia mimi ni akili kubwa. Kwa hiyo akili kubwa inatambua akili ndogo, na akili ndogo haiwezi kutambua akili kubwa. Umenipata? Nakupa mfano mwingine. Utanijibu wewe. Kati ya kiwanja na nyumba, kipi kinagharimu hela nyingi? Yaani kununua kiwanja na kujenga nyumba.
Kiwanja kujenga
Kujenga nyumba inagharimu hela nyingi, eh? Lakini huwezi kujenga bila kuwa na nini?
kiwanja
Kwa Mo B20 yake ni sawasawa, imetengeneza msingi bora wa thamani ya Simba.
wa nyumba kubwa
Unapokinunua kiwanja ndio unatengeneza thamani. Unapokuja kujenga nyumba ya aina gani, unatengeneza thamani sasa ya lile eneo. Sijui umenipata? Lakini kiwanja unaweza kukinunua 800,000, nyumba unaenda kuijenga kwa milioni 15. Sasa Mo wakati anaichukua Simba kama vile alikuwa ananunua kiwanja, anaweka bei zake 20. Sasa hizi tunajivunia mikataba, tunajivunia wakina Chazi ho, huyu ni Mo ametengeneza msingi. Huyu wa bei za kuuza jezi B38 asingekuja kama hakuna MVP wa Ivory Coast. Asingekuja kuweka hii B38 kama hakuna Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ameletwa na nani kaka? Unahesabu B20 ya Mo, wakati Mo inawezekana B20 aliyoweka ashatumia B50.
imeisha.
Imeisha, au B100. Sijui umenipata? Kwa hiyo tuisamini B20 kuliko hata B100 inayokuja. Tuisamini B20 ya Mo kuliko hata, mimi nakuhakikishia. Ndio maana nimekwambia kati ya kiwanja na nyumba kipi kinagharimu hela nyingi? Ni umejibu ni nyumba. Huwezi kujenga nyumba bila kuwa na nini? Sasa Mo ni msingi bora sana kwa Simba. Tumuheshimu nabii yake 20.
Okay, shukrani.
Asante sana.